Shule moja inaitwa Msasani, iko maeneo ya iko opposite na Pasua na Kaloleni. Kwa sababu Pasua na Kaloleni imegawanyishwa na reli. Ukishuka huko ni Pasua, ukienda upande wa pili ni Kaloleni.
Ndio. Kaloleni.
Kwa hiyo Msasani pale kuna headmaster wangu mmoja, kipindi ambacho tulikuwa tunarudisha ada. Kwa sababu mimi unajua mimi mzee alikopo ada alikopo kulipa ilikuwa ni mtihani.
Kwa mtihani.
Kwa hiyo ilikuwa nikirudishaga bana, watu wamrudisha nyumbani, unakuta mimi ndo navua uniform na napoa.
Unapoa.
Kwa hiyo mimi in short shule nimesoma lakini nimemaliza mpaka form 4, lakini sio kwa level hiyo, kwa sababu nilikuwa katika elimu ya shule nilikuwa mimi siyeka.
Sio kwa level hiyo.
Kwa hiyo kama mimi mpira, kwa hiyo kama mpira kama ungenifelisha sijui ningekopo wapi sasa hivi, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, mawazo ambayo niliamini, sehemu ambayo niliamini na nikeka nguvu, leo hii alhamdulillah napata matunda yake.
Wewe ulianza kuwekeza kwenye mpira tangu shule. Bwana, hii ngoma ya Sele, Selemani we Sele, hii nyimbo hii ambayo ameimba Mbosso hii imekugusa kwa namna gani?
Yeah.
Na sifa ambazo anatajwa Sele wa kwa Mbosso, sidhani kama
Yaani cha kwanza hii nyimbo kipindi natoka mimi nilikuwa nachukulia tu nyimbo ya kawaida, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda, moment ambazo zinatokea katika maisha yangu, huwa nyimbo hii sana sana kama naona kama kwa upande wa pili inanigusa.
Ya kawaida.
Na ni nyimbo ukiangalia katika upande wa pili katika nyimbo Mbosso, nyimbo ambayo inawezi mpaka sasa hivi inamuingizia hela, japokuwa ni mdakatoa muda mwingi, lakini mpaka sasa hivi huenda inamuingizia hela nyingi, nyimbo ya Sele, kwa sababu kitu kidogo ni Sele, kitu kidogo ni Sele.
Ya Sele. Sele.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Bwana, mimi na kakaangu ambaye yani kakaangu kabisa wa damu, ambaye akitoka yeye afuata dadangu.
Yeah. Ndio.
Sasa huyo kakaangu naye anaitwa Sele.
Ndio.
Sele bwana ni mtu wa mpira naye.
Ndio.
Anacheza sana mpira na ana kipaji kweli kweli. Sasa nikakuona na wewe Sele nikasema basi Sele naye mtu wa mpira.
Yes, sahihi. Sahihi, kwa sababu majina ya Sele mtani pia kuna mwanangu mmoja kwa tunasoma naye anaitwa Selemani Zaoro. Naye pia ni Sele, naye pia anacheza mpira, lakini kipindi cha shule tunasema tunacheza tunasoma, yeye ndio ndo golikipa wetu.
Ni Sele.
Yupo mpaka sasa hivi Pasua pale, anaitwa Sele Selemani Zahoro.
Sele Zahoro.
Kwa hiyo majina kweli ya Sele usipomkuta yani majina yani wapo wapo kwenye michezo, yani lazima utamkuta kwenye michezo.
Selemani Zahoro. Majina ya mpira. Hamnaga Sele mjinga mjinga.
Hakuna siku zote Sele ya Sele siku zote akili nyingi, afu wanakuambia macho mbele kama tai.
Sele lazima ana mambo mengi kwanza. Macho mbele kama tai. Bwana Sele, bwana Sele, tuseme upo katika sehemu ambayo pengine ni chumba.
Yani muda wote ni attention. Yeah.
Mimi ukiniambia bwana kitu gani ukipewa unaweza ukaishi hata siku tatu bila hata kukutana na watu. Mimi ningewaambia bwana mimi uniache na simu, uniache na internet.
Yeah.
Mimi hapo yani mimi nitakaa sana. Vitu gani muhimu sana Sele unaweza kukaa navyo chumbani hata siku tano wiki bila kukutana na watu unaweza ukavumilia?
Cha kwanza mi ni mpenzi wa kucheza game PS.
PS.
Mi PS nikiwa na PS PlayStation ndani. Mi sio hata siku tatu, hata mwezi.
Hata mwezi upo tu ndani.
Yaani mimi mwenyewe, yani mimi nakula kwenye game, nakula kwenye game, nalala, nakula kwa hivyo. Mi PlayStation mi ndo favorite yangu ya.
Ndo mchongo wako.
Yeah.
Aha, okay. Vipi kuhusu msosi, mambo ya manjei?
Mambo manje bana, mimi kwanza sio mpenzi wa nyama. Nyama hususan nyama.
Kwa sababu ya rasta au?
Yani automatic mimi nyama sio mpenzi wa nyama.
Sio mpenzi wa nyama.
Ila sio kama nakula, lakini mimi favorite yangu mimi napenda sana maharage.
Ya kula.
Maharage na maharage wali wa maharage mimi ndo yani ndo nyumbani kwangu.
Maharage. Kina Alikamwe hao. Wale maharage.
Lakini kuhusu swala la nyama kuku nakula, nyama ya ng'ombe nakula, lakini sio nyingi. Yani hauwezi amini, unaweza ukaona na nyama ya ng'ombe pale ukanipa na maharage.
Kawaida.
Mimi nakimbia kwenye maharage. Ukiona mbuzi ndo sisogee kabisa. Yaani mbuzi kabisa sisogee. Mbuzi sijui kondoo ndo kabisa huyo.
Sio vitu vyako.
Sio vitu vyangu. Lakini kwenye kuku naenda na maharage.
Aha. Kupika sasa unaweza au unakula tu maharage?
Kupika mimi ni mpishi mzuri kwa sababu nimeishi Morocco. Morocco unajua Morocco tunajipikia wenyewe. Kwa hiyo ni mpishi mzuri sana.
Morocco ulikuwa unapika nini sana sana?
Unajua Morocco kule nilikuwa huku nilikuwa naondoka na vyakula vyangu. Nilikuwa naondoka na unga na dagaa na mwanangu mmoja anaitwa Isa Yakuza. Ni yuko kwenye soko la dagaa pale Moshi mjini. Kwa hiyo nilikuwa ningempigia simu moja, ni heshima. Isa Yakuza bana, sasa mimi kesho labda naenda zangu Morocco. Kwa unakuta ananitafutia labda sado mbili, kuna sado, kuna dagaa nyama wale, sado moja lazima anipe dagaa wale wa Mwanza wale wa mafuta. Yakuza sana kanipa sana heshima sana.
Kwa hiyo unabeba wewe dagaa kwenye ndege, kwenye kibegi chako.
Kwenye yani napiga kwenye parcel, nazikata vizuri, naweka kwenye begi, zile begi za nguo kuna nani na kilo 5 yangu ya unga wangu wa sembe nimeupachika kule.
Unaifunga vizuri.
Kwa nikifika Morocco kule na survive, kwa sababu Morocco kule kitu ambacho kinaitwa unga.
Mpaka Morocco hiyo.
Hawana.
Hawana unga ugali.
Hawana. Yani kule Morocco bana.
Sembe, sio mchongo wao sembe.
Yani kule, yani ugali kule hauliwi.